Halo Yanga oye! Safi sana. Kama hivyo tuwasema DJ endelea kumsindikiza Mheshimiwa Mwenyekiti namna hiyo. Namna hiyo. Yusuf Manji aliwatani panda hili. Namna hiyo anasalimiana na wanachama. Yusuf Manji mtu wa watu. Namna hiyo. Huyo ndio rais wa Yanga kwa sasa. Namna hiyo, mambo mazuri sana. Yanga oye! Namna hiyo. Namna hiyo. Rais wa Yanga sasa ni Yusuf Manji. Namna hiyo. Yusuf Manji mwenyekiti wa Yanga, timu ya wananchi, akiwa anaendelea kusalimiana na wanachama wa Yanga ambao wamefurika mundani leo. Safi sana. Piga makofi kwa Babu Ali pale. Huyo ni mshikaji wake sana. Mambo mazuri. Wana mtu wa watu.
Nimepata ridhaa ya baraza la wadhamini, ndugu Kifukwe na mzee Katundu, nimeona barua waliopata niliyoandika wao na washahidi wapo. Nimesema hii kikao ni ya dharura, naomba ridhaa nisitumie siku 14 kwa sababu mambo itachelewa. Mwaka jana tulishinda mengi, ikiwa league, ikiwa FA Cup na kadhalika. Tuliingia kwenye makundi. Kwa mtiririko ya mwaka jana na uongozi ya mwaka jana, kwa tazamo yangu miaka 3 mpaka miaka 4 bado tutahitajika kufika kwenye robo final za kikombe ya Afrika, kwenye nusu final za kikombe ya Afrika, na miaka 5 mpaka 6 itachukua ya kufika kwenye finali ya kikombe za mashindano za Afrika. Ningependa kwanza kuwashukuru wasakari kwa yale waliotufanyia mwema kwenye mechi ya TP Mazembe. Walituruhusu sisi kufanya kwenye amani na tulivu. Hakuna mtu kafungwa, hakuna mtu kapigwa, tofauti na taarifa ya TFF. Ningependa pia kumshukuru Waziri Mwigulu kuhakikisha usalama. Ningependa kumshukuru Waziri Nape kuondoa gharama za uwanja. Ningependa kushukuru TRA kutoa ufafanuzi kama hujapata chitu ulipi kodi. Lengo ya mechi ya TP Mazembe ilikuwa ni aidha tushinde au tushindwe. Kwenye ile tukishindwa, tulikuwa na nafasi ya kuja kwenye awamu wa nusu finali. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani saa 10, watu nilikuwa najua walikuwa na gharama zao za futari na kadhalika, na nimejua tarehe ya Jumanne mwezi wa Ramadhani saa 10 hatutapata watu. Niliamua mimi kuliko kupata milioni 30 au 40 ya mlango, bora tuende tujae kwenye uwanja tushangilie timu yetu. Kama lawama ni lawama langu, lakini niko tayari kubeba. Hesabu ile milioni 40 au umati ya kuja milioni 62,000, 65,000, 67,000, ilikuwa ni bora tukue wote pamoja. Lakini kwenye mechi ya Madem na baada ya hapa kukasirika, tulisoma maelezo ya rais wa TFF kusema atasimamia mechi za mataifa na kadhalika kadhalika. Nitakuja kwenye hayo. Kwenye mechi ya Madembe SC wa Ghana, Tumesema sasa Ramadhani imekwisha, tuone kama TFF inaweka kauli yake. Mpato jumla ilikuwa milioni 118. Tuliyopata Yanga kwenye mechi yetu milioni 56.8. Ya mlango ilikuwa shilingi ngapi? Milioni 11,800. Zile hela nilimwagiza katibu mkuu usichukue, wekee kwenye polisi, kwa sababu ni siku ya, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, Jumapili kama sijakosea, Jumamosi. Polisi anasema hatuwezi kuhifadhi hizi hela, so nilimpigia simu waziri Nape, nilimwomba wahifadhi wao. Hii ujungu kusema imekuja hela ofisini kwangu ni uongo. Lakini kwenye milioni 118 jasho ya Yanga, Yanga amepata milioni 59.2 tu. Walikata receipts za kodi bila kutupatia sisi ile EFD, wanasema ile receipt ya kodi ya VAT, na maana yake nitakueleza nifu baadaye. Tumelipa, tumekatwa hela za TFF ambayo hajashiriki chochote, lakini sema si wanasimamia mechi. VAT wamekata milioni 10.7. Rais ya TFF kwenye kipandisho ya kwanza katoa tamko, mechi za mataifa, timu za ndani atasimamia yeye TFF. Tumewapeleka hesabu kipandisho ya pili, gharama ya hii mechi ya Madembe wa Ghana imegharimia milioni 170. Tunaomba TFF waturudishe waweke kauli yao. Naomba TFF warudishe milioni 170, si waliahidi wao? Na nyie wote umesikia. Kutoka mwaka 2013 tumesajiliwa kwa ajili ya VAT. Nadhani wengi watakuwa wanajua mambo ya VAT. Ukilipa kitu unapata receipt ya VAT. Ukinunua, ilikuwa sharti ya FIFA kuagiza TFF klabu zote zikuwe na kamati ya nidhamu. Wametufanyisha sisi kufanya uchaguzi kwenye katiba ya 2010. Hatuna kamati ya nidhamu. Maana yake mimi lazima nikuje kwenu kwenye katiba ya 2010 kwa ajili ya mambo ya nidhamu na nitaongea. Najua ni wengi hawajui, lakini wamesahau. Kwenye mwafaka na kwenye rasimu nilikuwa kwenye jikoni. Nilipata kiti kwenye jikoni. Mzee Kilimali labda anaweza kukumbusha, mzee marehemu Castro, mzee Ismail, ndugu Kisasa. Kulikuwa na asili kampuni na akademia. Mimi nilipata fursa ya kuwa kwenye kiti ya jikoni. So katiba ya 2006 najua, 2010 najua, 2014 najua, na saisha zote zilifanyika katikati. Ni mwanachama, ni maamuzi ya mwisho, sio mimi mwenyekiti. Tarehe 1 mwezi wa 6 niye uliamua kuweka kamati ya nidhamu. Hayo mabadiliko ya kuruhusu mwenyekiti na makamu kuunda kamati ya tendaji, faida yake baada ya miaka miwili tumeingia kwenye makundi ya kikombe ya Afrika Confederation Cup. Ulinipa nafasi na makamu wangu kuongoza Yanga. Tumelazimishwa kufuata katiba ya 2010, haina faida kwenye club. Tuna mgogoro ambayo tutaongea hapa kwa sababu nyinyi maamuzi ya mwisho. Mimi sina kamati nidhamu ya kwenda kulalamika vitu au kueleza upande wangu, na watetezi wapate nafasi ya kueleza upande wao.
Zamu kaeleza yake na mimi kaeleza yangu, tumemaliza. Au sio Clement? Sasa hivi lazima tukuja hapa tuanike nguo zetu mbele yenu, hao waandishi habari waandike kesho. Uchaguzi tulipasha kufanya kwenye katiba, wenyewe ulisaisha. Tizama kipandisho namba 5. TFF waliomba kusimamia, sio, waliagiza kusimamia uchaguzi yetu. Gharama zake Baraka ilikuwa gharama shilingi ngapi walitaka? Baraka, gharama ngapi TFF? Milioni jumla gharama sana shilingi ngapi? Milioni 26 gharama kufanya kusimamia uchaguzi yetu. Tulimaliza uchaguzi yetu, hiyo hiyo ipo kwenye maandishi, kwenye namba 5. Tulimaliza uchaguzi yetu kwenye gharama shilingi ngapi? Milioni 10. Wao wageni kusimamia Yanga wanataka milioni 26. Sisi kusimamia wenyewe tumaliza ndani ya 13, milioni 13 ndani ya siku 12. Sasa na ile uchaguzi ilikuwa hakuna mtu katoa hela kuhonga kwa tazamo yangu. Tumemaliza haraka, tumeamua ilikuwa ya haki. Ukitizama kitambulisho yenu ya namba 6, katibu mkuu wa TFF ambaye alikuwa mkatibu mkuu wa Yanga anashtaki Yanga kwa ajili ya madai. Hii ni summons ya kesi kuitishwa mahakamani tarehe 9, sijakosea? Tarehe 9 mwezi wa 8. Utatendewa haki kweli huko? Mimi kwa tazama yangu, hayo yote nimewaeleza. Naona kama TFF inataka kuendesha Yanga. Wengi wa TFF, bahati nzuri, bahati mbaya, wameondoka, wamestafisha, wameondoshwa kwenye Yanga, wako TFF. Wamesaa wako TFF na sio Yanga. So kutoka nje wanataka sisi kuendesha Yanga yetu. Si wasimame timu ya taifa, si wana mzigo ya kutosha, wanafunga mara kwa mara. Ndugu Muro Jerry, wengine wanampenda, wengine wanamchukia. Mada zake zingine hata mimi sipendi. Unaweka mzigo zaidi. Tarehe 8 mwezi wa 8 gol 8. So unaweka mimi mzigo kiasi gani Jerry? Si tulifunga tarehe 6 mwezi wa 6, siku tarehe 7, tumefunga gol 7, yeye kaenda kutangaza gol 8. Si mzigo kwangu. Lakini alihukumiwa. Sijui kwa nini, ushahidi walitumia gani? Kwa sababu kaongea yake kama binadamu, ambaye katiba ya Tanzania inaruhusu binadamu kuongea haki zake bila kutukana. Oka alikuwa ni alifanya kazi kwa Yanga na aliyokuwa anaongea ya Yanga kama semaji wa klabu. Lakini mimi ndio mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Kama unataka kumfunga mtu basi mfunge mimi, kwa sababu labda mimi nimemtuma. Kama mfanyakazi wangu afanya kosa, mimi siogopi kubeba jukumu, kwa sababu mimi ndiye mwajiri. Na mpaka leo hakuna hukumu iliyotoka. Wanadhani sisi wa Yanga ni tuma tuma kusifia mambo mabaya. Nimeonyesha nyinyi mipango kwenye mkanda maalum wa vipi walipangia kutokea uchaguzi yetu, ilikuwa matokeo yake gani. Mkanda ile bado sijasikia.
TAKUKURU wamefika wapi na ile mkanda? Mimi nitaomba mwongozo mwishoni kutoka wanachama, kwa sababu ni hii na maliza hotuba yangu, alafu nitaomba mwongozo yenu na simamo yetu ya Yanga. Maana hapo ya mwisho mwisho inaweza kuwa kidogo moto. Naomba watu wa kidogo watulie na waongee kwa busara. TFF imesaini tena mkataba na Azam TV. Ingine mzigo kwa sababu mapato ya mlango ya club imeshuka, itashuka na itaendelea kushuka. Nani ambaye amekaa Kibaha atakuja kwenye uwanja wa Taifa kutizama mechi yetu za Yanga. Kwa kifupi ni kueleza ni hizi hesabu. Tukicheza sisi na Costa tutapata milioni 6. Cheza sisi na JKT Ruvu labda milioni 8. Mechi kubwa ni Simba na Azam tu kidogo sasa hivi. Zingine zote milioni 6 8 Yanga inapata. Wale ambao wana kiu ya uwanja ningependa kuwafafanua. Uwanja itakuwa milioni 30, mapato itakuwa milioni 8 kwa sababu inaonyesha kwenye TV. Sawa? Milioni 8 tutacheza mechi 13. Kwa mwaka tutapata milioni 96. Tutakuwa na deni ya uwanja milioni 30. Unajua maana yake itachukua miaka ngapi kulipa ile uwanja? Miaka 5. Ni milioni 500. Ratiba zetu zote zinaharibiwa na hawa watu. Mipango zote inaharibiwa. Leo kwenye kwa sababu tumekusanyika, wana shati zote za kijani zilizovaa. Maana yake mtu kauza. Siwezi kuanzisha mradi ya jersey kwa sababu sehemu utavaa wapi wakati wendi uwanjani? Na kikao cha mwaka ni mara moja tu, na zuru labda itatokea. Tunaathirika sio kwa mapato tu, lakini biashara zote zinaathirika kuhusu Yanga. Itafika mahali nyie kwenye Instagram, najua ndugu zangu wengi wako kwenye Instagram, mimi situmii kwa sababu mimi mambo ya science sijui sana. Na wako kwenye WhatsApp. Instagram Yanga inayo 158,000 wapenzi wa Instagram wa Yanga. Simba inayo watu 53,000. Nani kubwa zaidi, nani ndogo zaidi? Ndio maana nilisema TBL, huwezi kulipa mimi hela kama mwenyekiti wa Yanga sawa sawa na Simba. Na miaka minne mimi kwa niaba ya Yanga nikaa hapa nashinda mataifa, unatangaza zaidi nembo yako kuliko hapa kwenye Simba waliokuja nafasi ya tatu. Kwa heri, acheni mambo yenu na Simba ni sisi hatuko sawa. Leta mkataba ambayo ina maana na ile isiathirike. Nimeongea na kampuni ya Quality Group, nadhani wengi najua nimeshastaafu mwenyekiti. Nimeongea nao na milioni 88 wametoa kwa ajili ya weka nembo kwenye mechi hizi 3 4 za mataifa tu basi. Ile mpaka tupate wafadhili wengine. Ndugu zangu,